Moja kwa moja basi ni watambulishe wageni wangu kwenu nyie. Naanza na Bwana Peter Mwangi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya usalama. Karibu sana katika studio zetu hapa Sema na Citizen.
Asante, asante.
Na vile vile tunaye Bwana Enock Makanga ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi hapa nchini Victory Security. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji, vile vile tunamtegemea mgeni mwingine kuweza kufika. Yeye ni mwenyekiti wa nyumba kumi katika mtaa ule anaoishi. Vile vile utafahamu kwamba ni mradi ambao ulianzishwa ili kuweza kufahamu watu ambao tunaishi nao, tunatangamana nao kila siku. Kwa hivyo tutakuwa tunamkaribisha studio kutufahamisha mikakati walionao mitaani. Moja kwa moja, pengine nianze na matukio ya juma lililopita kabla ya kuzingatia yale ambayo tunastahili kufanya kama taifa. Na pengine nianze na wewe Bwana Enock. Baada ya kushuhudia matukio katika eneo la 14 Riverside Drive, kama mtu ambaye amekuwa katika masuala ya usalama, kama mtu ambaye anamiliki kampuni ya usalama na mabawabu, kitu gani uliweza kupeleleza ukaona kwamba kilikwenda kombo, haswa kwa upande wetu? Usizingatie magaidi kwanza, haswa kwa sisi wananchi, haswa kwa kampuni ya ulinzi ambayo iko pale 14 Riverside ambapo palishambuliwa, kitu gani uliweza kupeleleza ukaona kwamba hapa kulikuwa na tatizo?
Kitu cha kwanza ni hatuchukulii maneno ya usalama kwa njia ambayo inatakikana, tunachukulia kwa njia ya urahisi sana. Kwa mfano, ukienda kwa shopping malls ama maduka, utapata askari anatoa ile metal detector, anajaribu kupitisha pitisha na inafanya kelele, na mara kwa mara utaona watu wanaingia na hawaulizi uko na nini. So utapata ya kwamba hatuna ujuzi ambao unatakikana sasa tuweze kuzuia watu kuja tena ama kuja kutupika tena. Mimi kama mmiliki wa kampuni ya usalama ningesema ya kwamba tunahitaji tufunze wafanyikazi wetu waweze kuelewa ya kwamba ugaidi uko na utaendelea kuweko. Hatuwezi kumaliza, lakini tunaweza ku minimize. Ya, lakini maaskari yetu nitakana wa move maneno yao juu kidogo ili tuweze kuelewa ya kwamba chochote kinaweza kutokea.
Pengine nikurudishe nyuma, wakati unapomiliki kampuni ya kufunza mabawabu, walinzi na kadhalika, kitu gani ambacho mnatoa mafunzo kwao na ni kitu gani ambacho mnaangalia mnasema kwamba mtu fulani atakuwa bawabu mzuri, mtu fulani sioni kama atakuwa bawabu mzuri? Swali la tatu ni kitu gani ambacho mnawafunza waweze kuangalia ama kupeleleza, hasa unapoangalia gari linapoingia katika sehemu ama jumba la kibiashara? Zamani ilikuwa watafungua mpaka bonnet ya gari kupeleleza injini iko namna gani, ndani ya gari wanaangalia nini. Saa nyingine utakuta vipochi ama visanduku hawakagui kwenye buti. Akishaona tu gurudumu la ziada liko kwenye gari, yeye anabana buti, anakuambia songa mbele. Vitu gani ambavyo mnawaangalia wapelelezi?
Sasa hapo ndio kuna kizungumkuti, ndio nakwambia ya kwamba kampuni mingi za usalama ambazo tuko nazo hazifundishi watu wao mambo ya usalama. Kusema tu ukweli, na tuseme ukweli kama Wakenya. Na wale huwa wanajaribu kuwafunza huwa wanachukua muda wa mwezi moja, wengine wiki tatu, na hiyo mafunzo huwa inazingatia maneno ya kubadilisha mtu kutoka kuwa raia ili kuwa mtu wa usalama, ili uweze kujua ni ukiangalia mtu unamuona ya kwamba yeye ni mtu wa kawaida ama ni mtu ambaye ako na maneno mbaya. Na nashukuru kwa sababu kuna makampuni ambazo zimeenda step moja juu na wameweza hata kutengeneza training schools, ya, na inasaidia sana kujaribu kuonyesha hawa vijana yetu ya kwamba tunatakana tufanye namna hii, tufanye namna hii. Lakini nahuzunika sana kwa sababu utapata kwamba kampuni mingi sana, anaweza kusema 60 to 75% huwa wafanye training yoyote. Unapata kwamba mtu anachukuliwa tu nyumbani, anapewa uniform, anapewa vyombo vya kazi, na unampata sasa anawekwa mahali kama pale kwa mola. Anapewa metal detector, anaambiwa kazi yako ni kupitisha tu kwa mtu, ikilialia na mndee mtu anapita. Imekuwa ni kama yani ni kitu ya kawaida. Na ukiuliza huyo askari ya kwamba ukitaka kujua wale ambao wachafunzwa, ukimuuliza ya kwamba kwanza unatafuta nini, hajawahi kuona grenade, hajawahi kuona types of explosives.
Bomu ya petroli kwa mfano,
Yes. Na sasa akipata ile grenade hajui atafanya nini, hajawahi kufunzwa atafanya nini. Na hapo ndio kuna kizungumkuti, kwa sababu hapo utapata kwamba majority vijana wengi ambao wako hiyo kazi yetu hawajawahi kufunzwa akiona grenade ama akiona mtu ako na bunduki atafanya nini.
hatua ya kuchukua ni gani?
Utaona ameanza kuleta mushkili pale. Na kuna kila organization inatakana ikuwe na policy ya mtu akiwa na bunduki. Client akiingia kwa hoteli ako na bunduki, inatakana ifanywe nini?
So vitu kama hivi ndio tunazingatia sasa hivi, na tunaambia kila hoteli, kila organization ya kwamba waanze kuangalia mbele, wajue kwamba tuko na ugaidi, tuendelee kuwa nao na ni njia gani tutaweza kufunza watu wetu waelewe.
Naam. Bwana Peter, wewe ni mchanganuzi wa masuala ya usalama, bila shaka umesomea masuala haya na kuyafahamu kwa undani. Masuala ya usalama pia tunazingatia sana teknolojia vile inavyotumika, sio tu na magaidi bali pia wale ambao ni walinzi wa usalama na kadhalika. Chukulia mfano wa eneo la 14 Riverside Drive na hoteli na kadhalika. Kuna kamera za CCTV, kuna vifaa ambavyo pengine kama alivyosema vyombo vya kuchunguza umebeba nini na nini, lakini unapofahamishwa kwamba baadhi ya magaidi waliweza kupenya na kuingia na vilipuzi vya kujilipua wenyewe, na pia kufahamishwa habari za baadaye kwamba waliweza kuingia katika mkahawa wa Dusit sio mara moja, pengine mara mbili au mara tatu, wakanywa chai, wakaagizia kutoka kwa wahudumu pale na kadhalika. Inakushangaza kwamba tuna majumba kama haya, tumeweka vifaa vya utaalamu, teknolojia na kadhalika, hatuvitumii kwa kufanyia ukaguzi, kwa sababu kama maafisa wangeweza kupeleleza CCTV kwa muda kabla hata ili tukio, pengine wangeweza kupeleleza jambo fulani linatokea katika sehemu hii
Asante sana Nibro. Ile shida kubwa tuko nayo kwanza kabisa ni kwamba wale walinzi ambao tuko nao kwa mahoteli ama kwa zile nyumba za kibiashara, walinzi wengi hawana uzoefu na pia hawaelewi ni kazi gani haswa wameenda kufanya.
za kibiashara.
Na jambo la kwanza kabisa nimeona mimi mwenyewe, hata ukienda kwa shopping mall ukikuta askari, kwa mfano kama wewe umeruhusiwa na serikali kubeba bunduki, ukiwaonyesha license yako hawana hata kutaka kujua wewe ni nani ama pia ulipata hiyo bunduki na njia gani. Na kwa sababu ya hiyo uzoefu ya kwamba pia na wengine wanawapa pesa ili wakaweza kuingia na zile bunduki, hiyo ndio inafanya hata watu kama hao magaidi waliweza kuingia hoteli kama hiyo, mahali walipita security, gari zao pia ziliangaliwa na zikakubalishwa kuingia ndani, na wenyewe wakakubalishwa kuingia ndani wakiwa na silaha. Na vile ningependa kusema ni hivi, imefika mahali sisi kama watu ambao
Mna uzoefu katika masuala ya usalama.
tuna uzoefu pia ya usalama tuweze kushauriana na wenye pia mabiashara ya kwamba mtu ambaye amebeba silaha akija, hata kama amepewa license yake na serikali legally, kuna mahali unaenda una register kwanza, wewe ujulikane wewe ni nani, kwa sababu pia hata tutaweza kusaidia serikali kulikava ile bunduki iko kwa mikono ya watu isiyo ya kihalali. Na tukifika hapo pia kwa camera room, kuwe na mtu ambaye anaweza kuwa akiangalia kamera usiku na mchana, ili ukiweza kuingia mahali na aone tabia yako ama aone kama wewe ujielewi ama ni kama umepotea, ataweza kupigia security awaambie kuna mtu anaonekana kona fulani, and then mkajue ni shida gani yako nayo. Kwa sababu tukifika hapo, janga kama lile limetupata la 14 Riverside halitarudiwa tena Kenya, kwa sababu kutakuwa na uzoefu ya kwamba ukiingia mahali kama uko na bunduki ama hauna, wewe ni lazima ujitambulishe wewe ni nani. Kuna kitabu pia ya kuandika, unaandika bunduki yako ni aina gani, details zako zote, uko na risasi ngapi. Kwa hivyo kunajulikana Peter ako ndani na ako na bunduki na inakaa hivi. Jambo likitendeka itakuwa rahisi kujua ni akina nani walikuwa ndani na walikuwa na yes, na wameketi hiyo yote.
Alikutana na kina nani na wameketi muda gani na malengo ya pengine. Bwana Enoch, kabla sijamtambulisha Bwana Kinuthia kwa watazamaji wetu, hivi vifaa ambavyo viko katika majumba mengi tu, iwe ni majumba ya kifahari, majumba ya kibiashara, kwanza ni vifaa vinafanya kazi ama havifanyi kazi? Maanake inashangaza sana kwamba tuna kamera za CCTV kwa mfano, tuna zile tunaziita screening nini apparatus ama detectors, na nyingi utakuta kwamba pengine hata hazilii.
Detection.
Saa nyingine mtu ametia mkanda una vyuma, mtu amefunga bangili zina vyuma, lakini utakuta mtu amepita husikii kelele. Sasa tuulizane kwamba vifaa kweli vinafanya kazi ama havifanyi kazi, ndiposa tuweze kujua kwamba mlinzi anafaa kusikiza sauti gani na anafaa kupekua kitu gani.
Makosa ya kwanza ni kwamba nyumba mingi ziko na CCTV cameras, lakini hata mahoteli mingi za kifahari, lakini hakuna mtu anaangalia.
kujua nini inaendelea.
Kwa nini iwe hivyo? Maanake tusemezane ukweli kwamba hivi vifaa vimegharimu pesa nyingi, havikuwa vya pesa kidogo.
Sasa hiyo ndio ule
Sasa itakuwaje uviweke kwa manufaa fulani au kwa lengo fulani alafu ushindwe kutimiza wajibu huu?
Sasa hiyo ndio maombi yetu, tunaambia wenye mahoteli ya kwamba ama wenye nyumba za kifahari ya kwamba ukijaribu kutumia pesa mingi na uweze kuweka CCTV cameras, uweke screening methods, hakikisha ya kwamba kuna wafanyikazi ambao wanaelewa jinsi ya kutumia hivi vifaa. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hizo makamera peke yake hazitakusaidia. Inatakana staff yako waweze kukusaidia. Kwa mfano, kwa hiyo hoteli kama staff wangefunzwa ile mambo tunaita suspicious, kuangalia mtu suspicious.
Jinsi ya naam.
Kwa mfano ule mtu wa front office,
Mwenendo wa mtu na kadhalika, kwamba mtu anaingia siku zote saa 4 asubuhi, ameingia saa 4 kunywa chai.
mtu wa front office, ule mtu ambaye anaangalia watu wakiingia kwa hoteli, wa kucheck in kwa hoteli.
Naam.
Mtu kama huyo anatakana aangalie huyo client anapika pika masimu, anafanya nini, amekuja amekaa wapi, na vitu kama akuja ambia mkurugenzi wa security na aweza kuambia vyombo vya usalama. Kwa upande ya housekeeping, nitakana tukue na staff waelewe ya kwamba ndani ya nyumba ya chumba la mtu amekaa, akuja angalie mizigo ya mtu.
Ama chumba mtu amekodisha. Naam.
Si sehemu ya kwamba uende ufungue mzigo ya mtu, lakini uone kuna vitu ambavyo vitakwambia mtu alikuja ako na nywele mingi kwa kichwa, lakini ukija kumuona baada ya masaa kidogo pata amenyoa nywele yote, amenyoa ndevu yote, sasa ukimuona sura yake imefanya nini?
Amebadilika.
Imebadilika. Vitu kama hiyo ndio tunaita indicators ya terrorism. Na tusipofanya vitu kama hiyo, tufunze watu wetu waweze kuelewa jinsi ya kuidentify hii vitu. Waiters ambao kwa ndani ya mkahawa, ya mgeni amekuja leo, amekuja, unaona leo umemserve, kesho umemserve, na unamuona mienendo yake, unaona iko na maswali mingi, then hapo ndio nitakana waambie mkurugenzi yao ya usalama ili apitishe hii maneno kwa vyombo vya usalama. Tusipofanya vitu kama hivyo, ambao tumefunza watu wetu waelewe vitu tunaita suspicious characters ndani ya hoteli, ndani ya rooms, vile wana check in. Nakwambia tutakuwa tunaimba hii manyimbo kila siku, na watu wanakuja kila saa wanatusurprise, na kusurprise sisi namna hiyo, hapo ndio utapata tuko na shida. Na kwa upande ya vyombo, na sisita tena, nitakana wenye vyumba ama manyumba, kama umeweka pesa yako umespend kwa CCTV cameras, hakikisha ya kwamba kuna controllers ambao wanaangalia na wanafanya kitu inaitwa surveillance analysis.
Wanapeleleza, wanachunguza
Surveillance analysis itakusaidia kuangalia huyu mtu amekuja mara ngapi, amekuja kwa hiyo hoteli mara ngapi. Na kuna systems ambazo zitakwambia zenyewe, zitakupatia red marks, zinakuambia kwamba Nimrod ameonekana hapa mara 10.
kitu fulani, mwenendo wake sisi
Na kama wangekuwa wanaangalia tu sisi wangekuwa wamejua hiyo maneno mapema, hawa watu wangekuwa wameshikwa mapema.
mapema,
Kumbuka hawa watu ndio wakuje wapige tu sita, ama wakuje wapige mkahawa mwingine ama jumba lingine. Huwa wanakaa chini na wanapanga maneno yao mara tano. Mara tano. Jambo la kwanza wanajiuliza, tupige nani? Tupige Serena, tupige Hilton, tupige gani? Alafu wanajiuliza hizi mahoteli tano tukiangalia ni gani ni mteremko, ni gani tukiingia tunaingia tufuana, tunaingia ndani. Sasa wakipita hiyo sehemu ya kwanza, wanakuja sehemu ya pili. Sehemu ya pili tunaita target intelligence, yani kuja kukaa na nyinyi. Watakuja hata wakae, wakuja waingie ndani na nyinyi, hata watakuja wakuja wa check in, wakuja wa check in, wakae na nyinyi, waelewe kabisa.
waingiane na nyinyi kabisa. Naam. Wanajifanya raia wengine kabisa.
Wanakuwa kama ni wageni wa kawaida. Then jambo la tatu inaitwa operational planning. Sasa watakuja wajipange sasa vile mnakaa. Sasa watakuja kuwachapa namna gani? Sasa wakipanga hiyo, sasa itafika mara ya nne watakuja kufanya riaso. Riaso ni kuja kuhakikisha kwamba mipango yao iko sawa sawa na haya, polisi wajajua, hata nyinyi mjajua. Then jambo la mwisho sasa la tano ni kuja kumaliza hiyo kazi.
Kutekeleza uhalifu,
Sasa hivi yote ikifanyika, hakuna jambazi ama hakuna mtu yeyote ambaye atakuja kuja kuataka nyinyi.
mgaidi ama mhalifu,
Hata ile ilifanyika Paradise ilikuwa same thing. Hata ile ilifanyika Westgate ilikuwa same thing. Hata Garissa ilikuwa same thing. Hakuna siku hao watu watakuja tu fwa kuja kuamuka mpaka wapange mipango yao mara tano. Na wakati wamepanga hiyo maneno namna hiyo,
kwa sababu lengo lao ni kufanya athari kubwa na kuangamiza watu wengi zaidi.
ndio hiyo. Na wakigundua mmegundua, wana retreat, waende watafute hoteli nyingine.
Naam. Tutazungumza mapana na marefu, lakini sasa hivi wacha nimkaribishe Bwana John Kinuthia. Si mgeni hapa studio zetu, tulikuwa naye juma lililopita, lakini hivi leo amevalia kofia nyingine. Ni mwenyekiti wa nyumba kumi katika mtaa anaoishi. Pengine atatufahamisha ni mtaa gani na ni kitu gani ambacho mnapeleleza wakati tunapozungumza. Maana leo tunauliza watazamaji wetu swali rahisi sana. Je, unamtambua vyema jirani yako? Maanake ukiangalia hawa magaidi waliotekeleza shambulio la Dusit D2 Na hata wale walioshiriki vitendo vingine vya kigaidi ni watu ambao wameingiana nasi, watu ambao wametangamana nasi, wameishi na sisi kama majirani. Imefika mahali mpaka wananchi wanasema kwamba wengine hata wanakuja wanatunulia soda, wanatunulia maziwa, wanatunulia watu kana kwamba waonekane ni watu wazuri. Sasa pengine nafikiri tuanzie hapo. Huu mradi huu wa nyumba kumi, je, umefaulu ama umefeli?
Asante kwa kunialika. Nimekuwa mwenyekiti wa nyumba kumi katika mitaa kadhaa humu mjini. Kuna Loresho ambayo iko na estate kadhaa, kuna Loresho North, Loresho South, Kibagare, Kaumoni. Na nilikuwa mwenyekiti wa moja yao, alafu nikaleta wenyekiti wote tukashika, tukawasiliana, tukasema shirikisho moja ili tuweze kurespond vizuri.
Mkafanya mkawa na shirikisho moja.
Nimekuwa mahali familia yangu imetoka ambayo ni Donholm. Pia hapo nimekuwa mwenyekiti, alafu pia Buruburu mahali na familia. Kuna estate ambazo zinaitwa courts, so tunasimamia courts 18 na kila moja wazo iko na chairman, secretary, treasurer na vice chairman, alafu mimi nilikuwa nawasimamia wote kama 18. Kwa hivyo nyumba kumi naielewa. Kujibu swali lako, ni vyema tuweze kuzungumza ukweli ya kwamba nyumba kumi tunafaa ku review tena, tuangalie kama kweli inafanya kazi. Nyumba kumi, like the name suggests, inafaa kuwa unamjua mwenzio, unamjua jirani yako, know your neighbor. Alafu security inafaa kuwa kwa the unit ambayo ni the smallest unit katika huo mtaa. Kwa mitaa mingi ni the court. Ukiangalia kama tuseme Nyayo Embakasi, kuna gate A, gate B. Kila mtaa unafaa kuwa na nyumba kumi yake kwa sababu hawa wanafamiliana. Kama ni Buruburu kuna court, kila court inafaa kuwa Nziu court, Katulo court, Mai Mahiu court, kila court iko na chairman wake, vice chairman, secretary na treasurer. Alafu wanaungana wote kama estate, sasa ndio wanakuwa na ile residents association. Sasa huo ni tuseme kiwango kikuu ambacho sasa inafaa kuwa wana register kama a residents association na wana coordinate na serikali, wana coordinate na maafisa wa usalama na wana coordinate wenyewe kwa wenyewe. Kukiwa na jambo lililotokea wana respond haraka.
Lakini utafahamu kwamba katika mitaa mingi hili swala la nyumba kumi watu walilikumbatia tu kama jambo lingine tu. Kwa mfano unaposema kunakuwa na mwenyekiti, kuna mweka hazina, kuna katibu na kadhalika. Wengine wakachukulia majukumu yao ni yale yale tu ya kawaida, yale kuangalia matatizo ya maji, nyumba gani pengine ilishika moto, sijui fulani alienda akaekeza gari mahali ambapo hapastahili, pengine kuna mmoja alikuja katika ulevi akagonga gari ya jirani.
Yes.
Hawaangazii masuala mengine muhimu ambayo ni ya usalama. Je, unahisi hapo ndio tumekwenda kombo?
Hapo kwa sababu watu wamekosa kuona kuwa mingi zilianzishwa na mambo ya welfare, vile umesema, na wengine walianzisha pia kwa mambo ya utilities, tuna maji, hatuna maji, tuna stima, hatuna stima, lakini security ni muhimu sana ukizingatia mambo ya nyumba kumi. Tuseme kwa mfano huu ambao ulitokea, tulisikia kwamba mtu fulani alikuwa anaishi mahali fulani, watu fulani walikuwa wanaishi mahali fulani, wamekodisha nyumba miezi mitatu.
Wamekodesha nyumba kwa miezi kadhaa.
Na umesema jambo la muhimu ya kuwa zamani tulikuwa nasikia huu mtu alikuja, alikuwa amenyamaza, haongeleshi mtu, hakuna mtu anamjua. But this time round tulisikia huyu jamaa alikuwa anasalimia kila mtu, alikuwa ana uzuri mwingi, anataka watu wamjue vizuri, hakuwa na shida ya watu kumwelewa. Kwa hivyo watu wanasema alikuwa very friendly, alikuwa ananisalimia, ananunulia watu soda. So lazima tuangalie nyumba kumi tena, tuseme number one, watu ambao wanaishi pamoja wanafaa kujuana. Landlord, mwenye nyumba, ukikodisha mtu nyumba, unajua huu mtu ni nani, anatoka wapi, anafanya nini. Tuliona watu wengine walijihusisha na jambo hili katika mabiashara. Kuna mtu wa M-Pesa alipatiana pesa, labda hakuchukua ID. Hilo jambo ni muhimu. Kuna mtu wa taxi ametumiwa mara mingi, anasafirisha mtu ambaye akona vitu ambavyo mtu ambaye amevalia tuseme ki military, amevaa ile fatigue, akona na weapons mingi. Tunafaa kujiuliza Huo mtu wa taksi ambaye alimfikisha hapo kweli hakuona?
Anaelewa nini kuhusu usalama?
Anaelewa nini kuliko mtu mwingine? Unasikia alitumia simu ya mtu kupigia mtu mwingine. Wewe ukipatia mtu simu yako unamuelewa. Kwa hivyo nyumba kumi, na haifai kuwa kuna watu walianza kuwa hey, sasa kila mtu ni suspicious ya ule neighbor mwingine. Hapana, ni kusaidiana, ni inaitwa collective responsibility. Sisi wote tunaangalia, tunasema tunaishi hapa, tunafaa kujuana kama majirani. Zamani ilikuwa mtu akiweka nduru kila mtu anatoka. Siku hizi tumekuwa vingine.
Bila shaka wazo zuri sana hilo na tulikuwa tunalizungumzia, manake ni swala zuri tu. Je, ni kwamba sisi ambao tunaishi mijini kwamba hatujali tena kama ilivyokuwa zamani? Manake ukienda hata katika vijijini hivi sasa mtu yoyote mgeni atakapoingia utaarifiwa kwamba fulani wa fulani mgeni, lakini hivi sasa inakuwa tofauti. Bwana Peter, pengine nirudi kwako. Bwana Kinuthia amezungumzia swala zuri sana kwamba gaidi siku hizi si kama gaidi wa zamani, alikuwa anajificha, haonekani, anagutukia tu ghafla na anatenda uovu wake, lakini hivi sasa ni watu wa kunyenyekea, ni watu wa kujitokeza hadharani, lakini anajitokeza kama mtu ambaye ni mweupe kama pamba. Unajua ikiwa anamuona mama pengine amebeba mizigo, atakuwa wa kwanza kumsaidia, nikupeleke wapi nyumbani kwako, anakupeleka. Ikiwa kama una matatizo ya kifedha, wengine ndio wa kwanza kujitokeza, kama harambee, nasikia wengine walishiriki harambee kuwasaidia wenzao. Tupe fikra za gaidi huwa ni zipi? Ikiwa umeweza kutazama masuala, filamu na kadhalika kuhusiana na tendo hili la kigaidi, fikra za mtu ambaye amepanga njama ya kuwaangamiza watu wengi hivi sasa, hasa ukizingatia kwamba wanataka kuonekana kama watu wenye utu.
Jambo la kwanza, mtu ambaye anapanga kufanya ugaidi mahali, yeye kwanza ni kusoma wale watu ambao wanataka kuadhiri vile wanakaa, na akienda ajue ya kwamba nyinyi wenyewe hamjishughuliki. Unajua siku hizi kwa sababu ya vile uchumi iko, tumekimbizana sana na mambo ya kutafuta pesa, tukasahau ya kwamba usalama unaanza na wewe mwenyewe. Akienda ajue ya kwamba nyinyi hamzingatii usalama, kwa sababu ukienda kama ni kwa estate mingi, utakuta wale askari ambao wameajiliwa sio hata watu wako na hata wengine ni wazee sana. Kwa hivyo hata kama mtu ako na fikra ya kufanya jambo lolote, unakuta wanatumia hata hao hao askari kufanya kuwasaidia, kama ni kujua wale watu wanaishi pale vile wanaishi, wanaingia saa ngapi, wanatoka saa ngapi na wanafanya nini. Yeye mwenyewe anaweka urafiki mpaka na watu wanaishi huko ndani, hata kama ni msichana, kwa sababu kupitia hiyo ataweza kujua na kupata mbinu zote ambazo anahitaji za kufanya ugaidi. Na ni lazima tufike mahali kama nchi, kwa sababu kama hatujasoma na zile vitendo ambazo zimetendwa za kigaidi Kenya, kutoka Garissa, Westgate na hii ya juzi, tunafaa sasa tusome tujue ya kwamba mambo ya usalama inaanza na wewe mwenyewe. Uko kwa gari ama unatembea, hata ukiwa kwako nyumbani, hata ule jirani ambao unaishi naye, kwa sababu kumekuwa na mambo ya kwamba hata mahali unaishi wewe mwenyewe hujui mpaka jirani yako next door. Na pia unakuta huyo gaidi akikuja akondishe nyumba pale, ako na target, na sana sana wanaenda mahali hata huwezi fikiria. Wanugu alikuwa ameenda mahali ambapo ungefikiria hata kunaweza mtu anaweza fikiria huyo ni nani huko. Unasikia alihama na punda, na unasikia hata vile alikuwa anaishi na watu pale, hata wakiulizwa wengine wanasema sisi hatukujua huyu ni nani, hakuwa anaongea na watu. Lakini lazima tufike mahali tuweke tamaa kwanza kando. Kama hii ya juzi, ukisikia stori ya hawa magaidi vile walienda kwa hiyo hoteli hizo wiki mbili, vile waliinteract na wafanyikazi wa hiyo hoteli, vile walikuwa wanawatip, hata pia hata security pia una suspect walijua hawa watu na walikuwa wanawaona, na pia ikuwe walikuwa hata kama wako wamepewa kitu, kuna mmoja alikuwa ameweka mwingine box ndio wapate access ya rahisi, na gari pia hata iko imewekwa mbali mahali imefichwa. Kwa hivyo ni mahali hata wakishuka gari, the first thing askari ameona kuna watu wameshuka kwa gari. Na tuache kufikiria kwamba usalama wa taifa la Kenya uko kwa mikono ya polisi peke yao, kwa sababu hawataweza peke yao. Lazima sisi, hata sisi kama wananchi, tuweze kuingilia, ili nikijua, nikiona mtu na mienendo yake, nijue ya kwamba huyu mtu anapanga, ama unaweza hata kuangalia mtu ujue fikra za huyu mtu sio nzuri.
Na ukijua hiyo, unaweza pia kuchukua hatua ya uite polisi ama uweze kutumia ile njia ambayo utaweza kutumia ya kuweza kufanya huyo mtu ashikwe. Jambo nzuri ni kwamba, na nilikuwa nimesema hapo mbele, ukienda kwa shopping mall, nimeenda mara mingi, na ukienda hata hao askari wako hapo, akifungua buti ya gari, yeye ni macho anarusha, anafunga buti. Anafungua mlango ya mbele, anaangalia, anafunga mlango. Anakuambia nifungulie pale, unamfungulia, anaangalia, anafunga, anakuambia enda. Sasa unabaki ukijiuliza, huyo askari alikuwa anaangalia nini kwa hii gari?
Na saa nyingine kifaa cha kudhuru watu pengine nimekitia kwenye mwili. Sasa utakuta kwamba wale ambao wanaingia kwa miguu watapekuliwa kwenye mwili, lakini sisi ambao tunaingia kwenye magari hatupekuliwi.
Umekitia kwenye mili. Yes. Hatupekuliwi.
Sasa ndio sisi wenye kuleta hatari.
Sasa sisi wenyewe, kwa sababu ukiangalia hizo hatari zote zimefanywa kwa malls ama kwa mashule ama kwa mahoteli, hazikufanywa na mtu ambaye alikuja akitembea, zilifanywa na mtu ambaye alikuwa anaendesha gari. Na ule alikuwa anaendesha gari, hicho kifaa alikuwa nacho kilikuwa kwa gari. Unakuta wengine hata wako na zile vioo za kuangalia gari chini, lakini pia hata yeye ukimuuliza, niliuliza mmoja kwa shopping mall moja, nikamuuliza ni nini huwa mnatafuta kwa gari, akaniambia ni bomu. Nikamuuliza wewe mwenyewe ushaona bomu? Akaniambia hapana. Nikamuuliza na nikikwambia niko na bomu utafanya nini? Ati nitaitisha usaidizi. Kamwambia wewe toka hapa, hata hujui ni nini unafanya. By the time uitishe usaidizi na niko na bomu, ni hadhara gani nitakuwa nimefanya, madhara gani nitakuwa nimefanya kwa hiyo mall?
Sitakuwa nishatekeleza hadi.
Kwa hivyo ni kuangalia uone ya kwamba hata kampuni mingi pia hakuna ile seriousness kama vile Enoch amesema, kufanya ile training ya ndani ya kuweza hata kuonyesha huyu askari ya kwamba nikikupatia hii kifaa ni ya kuangalia mtu kama, na hata ikilia saa, ukienda mahali hata airport tunaambiwa toa saa, toa viatu, toa mshipi, kila kitu, toa mpaka socks.
Toa saa, toa socks na saa nyingine na
Unaangaliwa vizuri, alafu hata ukipita kitu ilie, hata kama ni button, unaambiwa rudi nyuma tena.
unarudishwa nyuma tena.
Lazima wahakikishe ya kwamba hauna silaha umeingia nayo pale airport. Na sisi unakuta mtu amejenga mall ya 400 million or 1 billion, anakuja anapatia security firm ambayo hata kununua gadget moja ile inaitwa garret ya kuangalia mtu wa miguu hata hawezi. Askari mpaka uniform yenyewe hana. So unajiuliza kama hii kampuni imeshindwa kununulia askari uniform, atawezaje kuangalia gari ambayo imebeba vifaa za kulipua?
Kulikuwa na haja gani ya kuwekeza? Bila shaka, asante sana Peter, na nafikiri hapo wakati mzuri sana kukuleta wewe Bwana Enoch. Manake sasa hivi tumeanza kupata pendekezo kwamba tuanze kuzungumza kuhusu walinzi ama mabawabu kupewa bunduki. Tupe mtazamo wako, maanake kuna wengine ambao wanaunga mkono, kuna wengine ambao hawaungi mkono. Isemwe kwamba askari ama bawabu ndio wa kwanza kukabiliana na hatari wakati wote. Kuna haya majengo ambayo yamezungumzia kwamba yamegharimu mamilioni mabilioni ya pesa kujengwa. Inakuwaje kwamba hayana walinzi kama polisi kwa mfano kuwa mlangoni, halafu mabawabu wanaweza kuwa katika sehemu nyingine? Kwa nini inakuwa vigumu, hasa ukitazama kwamba nchi jirani tu Uganda, Rwanda na kadhalika wamepiga hatua katika kukabiliana na uhalifu wa aina hiyo?
Hiyo swali nimeulizwa na nasema nataka Wakenya wanisikie. Bunduki si kalamu. Bunduki si karatasi. Bunduki si kitu ambacho utachukua wewe kwa mfuko. Polisi anapelekwa training, anafunzwa miezi 9. Kila siku anafundishwa bunduki. Lakini ukienda kupata utapata kwamba still kuna officers ambao wana misuse nini? Bunduki. So itakuwa ni tena tupatie maaskari bunduki, tutakuwa tunaingiza nchi katika jangwa mbaya sana. Kile kitu nitakana kifanyike ni kwamba kuna vijana ambao wameenda Iraq, kuna vijana wameenda Somali ambao wako hapa hapa, kuna vijana ambao waliacha kazi ya polisi kwa njia mzuri, kuna vijana ambao waliacha kazi ya jeshi kwa njia mzuri, wengine wamestaafu.
Wengine wamestaafu
Kampuni zenyewe ziandike hao watu at individual basis. Kampuni yenyewe iwaandike na kutoka hapo wenyewe wezi.
kwa sababu wana utaalamu, wana uzoefu.
Lakini tukisema ya kwamba tupatie maaskari ya kawaida, yani guards, tuwapatie bunduki, nakwambia bunduki ni kitu ambacho kinahitaji
Kitu gani kinakutia hofu? Kwa mfano Kampuni yako ya Victory Security, kitu gani kitakutia hofu ikiwa pendekezo litaidhinishwa na kwamba uambiwe kwamba unaweza kuwapa mabawabu wako, maaskari wako bunduki kadha wa kadha ambao wanaenda kulinda majumba ya kibiashara?
Kwa mfano, niliona wakisema ya kwamba askari wakipewa bunduki watakuwa wanapewa mshahara ya 30,000. Na unajua sasa mimi kama mfanyabiashara nikilipisha askari 30,000 inamaanisha kwamba client atanilipa 80,000 kwa sababu ya administration, mambo ya uniform, mambo ya insurance.
Atalipa zaidi,
Kumbuka hiyo vitu yote mpaka nichukue. Nataka nani Kenya hii Kenya hii nani atafuta kuchukua askari na 80,000? Nani? Hakuna. Kwa sababu makampuni mingi ambazo tuko hapa nazo, kwanza serikali ndio ya kwanza. First victim ni serikali. Kwa sababu ukienda kwa buildings mingi wameandika za kampuni ambazo zinalipisha maaskari 15,000, 15,000, 20,000.
ambapo wameandika, wameandika
Sasa kama wewe kama client unalipisha askari 15,000, una expect mimi nilipe askari pesa ngapi? Hiyo ndio maswali wa Kenya nitakana wajiulize. So mtu akisema ya kwamba watapatia askari 27,000 ama 30,000, inamaanisha ya kwamba nitakana tulipishe client 80,000. Mkenya gani ata afford hiyo? Afadhali ikae, kwa sababu AP huwa wanalipia kitu kama 1000 na hiyo around 30,000 kwa mwezi.
itakuwa vigumu
Si afadhali nichukue ule AP kuliko kwenda kuchukua maaskari niende niwakomboe.
kwa maskari.
Yeah. So ile swali iko ni kwamba kabla hiyo maneno ya bunduki tujaiongea kwanza, ile kitu mimi naomba ni kwamba kwanza serikali ipike msasa makampuni ambazo ziko. Kuna zingine ambazo hazina ofisi, kuna zingine ambazo ziko tu fwa. Zalipanga maaskari shilingi 2,000, zingine 3,000, zingine 5,000, zingine 4,000. Kuna wale wanajaribu wanalipa about 10,000. Lakini siwezi kuwalaumu kwa sababu ni ile pesa wanapewa na client ndio ina dictate ile pesa utapatia askari mshahara.
Wanajaribu kufikia kiwango kwa
So kitu cha kwanza wapige hizo makampuni msasa, wakuwe ni tunaitanga minimum requirements. Lazima ukuwe na ofisi, lazima ukuwe na hii, lazima ukuwe na hii. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama kutakuwa na watu ambao wanatakana kuwa na bunduki ya kampuni yenyewe kama G4S ama Wells Fargo yenyewe i apply license kivyake. The buck stops na hao wenyewe.
kivyake.
Waseme tunataka license ya watu kama 10. Yeah. Then hao watu 10 wachukuliwe wapelekwe APTC ama wapelekwe training military ile ambao watajua mambo ya bunduki. Then kutoka hapo sasa then tutaanza kuongea maneno ya client atalipa pesa ngapi. Then kutoka hapo polisi wanaweza kuondolewa waende wafanye kazi yao ya kawaida.
Tumekuwa na mazungumzo na wananchi na kadhalika. Tupe mfano wa eneo kama vile la UN ambapo wapo mapolisi na wapo askari vile vile.
Yes.
Mara nyingi utawakuta na bunduki ama bastola na vile vile wana pingu. Hoteli kwa mfano ya Safari Park vile vile utakuta kuna maaskari ambao wanabeba bunduki kubwa tu, bunduki ambazo zinaweza kutumika kuangamiza kweli kweli, lakini zinatumika vizuri.
Ndio hiyo. Yes. Yes.
Sasa itakuwa ni vigumu ikiwa tutaelekea mwelekeo kama ule kwamba tuna maeneo ama majumba ambayo lazima ulinzi utakuwa unapewa walinzi fulani, lakini wana bunduki fulani kwa kuwa wamepewa mafunzo na kadhalika,
Sasa huo ndio mwelekeo. Kwanza Nimrod, sasa ndio umeongea sasa. Safari Park wako na bunduki. Hiyo bunduki ni ya Safari Park. Na hao ni jukumu lao, wameandika watu ambao wanaelewa kutumia nini?
na wamewafunza wao, sio kwamba wamefunzwa kwingine.
Kutumia bunduki. Na wamewafunza hao. Yeah? UN, kuandikwa UN mpaka ukuwe na certificate ya proficiency ya kutumia nini? Bunduki. Kwa sababu kila wakati uko na bunduki. Sasa kila kampuni ambayo inataka bunduki, kama ni G4S, kama ni Wells Fargo, kama ni gani ile inataka, wao waulize serikali iwapatie leseni yao. Then hao wenyewe ikuwe jukumu yao ya kutafuta hao watu. Then serikali ikuje iangalie kwamba wale watu wamepewa hizo bunduki kuchunga the vital installations kama banks, kama kufanya CIT, ni watu ambao wanaelewa. Lakini hata kwenda kupatia askari wale wa kawaida, wale wanachunga hizi malls, wale wanachunga residence, tunawapatia bunduki. My friend, wakora watakuja kuchukua hizo bunduki, watakuja kukomboa hizo bunduki kutoka kwa askari, kwa sababu kumbuka tunaongea maneno ambayo askari ambaye anapewa 8,000, ule anapewa 5,000. Utampatia bunduki sasa raia wataingia, hata askari ule ule tu atachukua bunduki na kwenda kuwekea client. Anaambia client ya kwamba mimi siwezi kuwa naumia na uko na pesa hapa. No. Utapata askari amefanya robbery, ametoroka, ameacha hiyo bunduki hapo, ameacha na kutakuwa ni visa mingi sana. Hata Uganda sasa hivi wako na shida kama hiyo. Lakini tusijaribu, na naambia wa Kenya, tusijaribu kujifananisha na Uganda na Rwanda. Hizo nchi mbili historia yao ni tofauti, tofauti kabisa. Ukimaliza form 6 unapelekwa training inaitwa patriotic training. Na narudi pale mahali mwenzangu amesema ya kwamba sisi ile shida tuko nayo Kenya ni kwamba hatuko patriotic. Wewe ni landlord, unaona mtu anakuja kulipa nyumba miezi 3 na hana kazi, hata umuulize anafanya wapi. Kwa sababu ya tamaa ya pesa, tunachukua pesa, tena watu wanakuja wanaua wa Kenya.
Unachukua moja kwa moja.
Vitu kama hiyo ndio inatakana tukue careful on. Tukiwa careful on, I think Kenya itaelekea mahali.
Bila shaka nitataka mnipe mchango wenu kuhusiana na swala hilo, lakini pengine turudi kwa Bwana Kinuthia kuhusiana na nyumba kumi. Umezungumzia mtu kama huyo anakuja anakodisha nyumba anaketi miezi mitatu na kitu kama hicho. Zungumzia pia nafasi hii ambapo wazazi wanakosa kufahamu kuhusu mienendo ya watoto wao. Siku hizi tuko katika karne ambayo ukishamaliza chuo kikuu baba au mama pengine atakuona baada ya mwaka mmoja. Usipopiga simu nyumbani kujua uko wapi, watasikia pengine uko Afghanistan, wanaisikia na majirani, wanaisikia na shangazi zako, wao wenyewe hawafuatilii. Je, unahisi kwamba hapo tumekosea njia kama wazazi, kama jamii, kwamba hatujali tena, hatujui mbinu za kutafutana tena?
Kwanza ningetaka kusema wenzangu wamegusia mambo muhimu sana. Nilipokuwa Marekani nikiwa shuleni nilikuwa nafanya kazi ya security, kusimamia security operations za the fourth largest city in the US. Unapata training ambayo watu wanafanya private security walikuwa wanapatiwa ilikuwa kiwango cha juu sana. In fact, nilipoenda ku qualify kuwa na bunduki, watu wa military, watu wa askari jeshi, askari polisi, watu wa private security na hata wale wanaitwa concealed carry, private individuals, mnafanya the same test. Na ilikuwa mwenzangu Enoch amezungumzia training yenyewe ni ngumu. Training yenyewe inafanya mpaka unazoea na unajua maswala hata ya kisheria, unaelewa maswala ya kutumia hilo bunduki. Tukirudi hapa nyumbani unakuta wakati huu tuna shida ya intelligence. Intelligence inakuanga viwango viwili sana sana. Tumezoea ile military intelligence ya kijeshi, tumezoea ile ya kipolisi, but sasa inabidi tuwe hata mahali watu wapo tuna hiyo intelligence, na ndio swali lako unauliza. Kuna private security ambayo inahusika na residences, mahali watu wanaishi. Kuna security ambayo inahusika na commercial, mabiashara. Alafu kuna security ya zile zinaitwa high value targets, ama kama hii Dusit ilikuwa 5-star hotel, critical national infrastructure ama high value target. Wanajua kuna wageni wengi ambao ni wa value ya juu, ama hapo watu wanaenda mikutano ya hali ya juu. Sasa tukija kwa manyumbani sasa kuna hiyo community intelligence, watu wanajua nini kunaendelea. But sasa umeuliza swali muhimu, famili zenyewe ziko na intelligence yake. Kijana ametoka nyumbani ameenda shule, na ukiangalia mashida haya, ugaidi sasa ni swala moja na uchumi. Kwa hivyo vijana wako wamemaliza, hawana kazi, wanazurura.
Hawana kazi,
Tulizungumzia hilo jambo wiki iliyopita, wanazurura mtaani ama mwenzangu amezungumzia hata kama ni huyo askari analipwa 8,000, alafu mtu anakuja amwambia nipatie bunduki lako nitakupatia 20,000, elfu, yes, atapatia na hilo bunduki.
20,000, 50,000,
So maswala sasa tunafaa kujiuliza sisi ni kwa katika jamii. Tukitoka kwa jamii katika mtaa, tukitoka katika mtaa tumejiuliza katika community, katika mabiashara, katika sasa tukienda kwa professionals, askari polisi, askari jeshi, amesema pia huko kuna shida bado, zote ziangaliwe. Alafu tujiulize swala muhimu, tujiulize tunafanya ile investment ya kuwa na professionals ambao wanaweza kuona shida ikifanywa. Wamezungumzia mambo ya active surveillance. Saa zile mtu anaingia, kuna mtu anaangalia hiyo CCTV. Mwenzangu hapa amezungumzia unaenda kwa scanner. Hizi scanner hata mingi, hata zile handheld ziko na sauti tofauti ambayo inafaa kukuambia hiyo ni silaha, hii ni kitu fulani, hii ni kitu fulani. Saa zingine naingia mahali naona imetoa sauti fulani, jamaa anasema tu karibu. Siku hizi kuna kitu inaitwa familiarity. Mtu amekuzoea, unasikia hawa walienda mara mingi mara mingi mpaka wakakuwa ni wateja kawaida. Mtu amekuzoea, siku ile huyu mtu amepanga njama, na mwenzangu ameelezea vizuri kuwa wanafanya homework yao, wanafanya intelligence yao. Si tujiulize katika jeshi, katika polisi, and then katika mabiashara, private security, alafu manyumbani, counter intelligence yetu ina namna gani? Utajua haje mtu ambaye anania mbaya? Ya mwisho ni katika familia tunafaa kujiuliza haya maswali. Kenya tuna shida ya kwamba pesa, sitaki kutumia saying fulani watu wanasema sana, lakini inakaa ni kama siku hizi unaweza kununua almost anything, ati kila mtu ana bei yake, eh? Tunafaa kila kitu kina bei yake.
ama kila kitu kina bei yake.
Na siku hizi watu wajuani, unakuta umeingia mahali majirani hata muelewani, hamjuani, watoto wako kila mtu ako kwake binafsi. Tunafaa kutujiulize maswali magumu. Nyumba kumi inafaa kuwa serikali kuna ule anaitwa DCC, Deputy County Commissioner anafaa kuchair ile sub county security committee. Kuna level ingine ukikuja chini, senior chief, assistant chief, alafu hao ndo sasa wana interface na hawa residents association, then tunaenda kwa wale machairman kwa zile courts, na hii information inafaa kuwa flow. Siku hizi kuna vitu kama WhatsApp, watu wanaingia group kwa hizi area zote nimemention, kuna group ambazo watu wana instant messaging kukiwa na shida. Mtu anasema kuna jambazi fulani area fulani wakati huu. Shida inakuja, watu hawana ile preparedness. Tukienda huko nje kwenye makampuni na nchi zingine, kuna ile kitu inaitwa disaster drills, kuna ile kitu inaitwa disaster plans. Kukiwa na shida utafanya nini? Mimi ningeambia hata Mkenya yote, kuna ile video inazunguka sasa, tunaiona kwenye mtandao inasema active shooter preparation. Wewe mwenyewe ukiwa mahali fulani, mbele nitoke hapa nilikuwa kwa daktari wangu wa meno, akaniambia alikuwa kwa mall over the weekend, akaniuliza, akaniambia nilikuwa nashindwa, mtu jamaa mgaidi akakuja hapa mahali fulani, naweza fanya nini? Na tukakuwa na hiyo discussion, akaangalia ofisi zake na alikuwa na watu ambao walifariki, marafiki zake. Akaniambia hili jambo liko kwenye akili, naweza kufanya nini? Wewe jiulize, kama ni nyumbani ukipatwa na jambazi utafanya nini? Utapigia nani? Kama ni community, askari wenyu wakipatikana hapo kwa gate watapigia nani? Wako na simu mmewapatia? Shida ingine, askari ako na simu hana credit. Hata jambo dogo tu atashindwa kupiga simu kwa sababu nyinyi kama community mjafikiria. Mwenzangu amesema hiyo investment watu wafanye, na tunafaa tu sasa professionals hao wanatoka kwenye jeshi, wanatoka kwenye polisi, watu hawana kazi, muandike, mfanye interview, mfanye hiyo background check, mtu ambaye already ako na hiyo training, mtu ambaye ako qualified, kwa sababu sio kupatia mtu bunduki tu, anafaa kuwa na ile authority, anafaa kuwa sheria na ile responsibility.
Bunduki tu. Bila shaka. Bwana Peter, nitakuja kwako manake katika masuala ya uchanganuzi wa usalama lazima pengine uwaeleze watu kitu gani wanafaa kupeleleza wakati mgeni anapoingia nyumbani. Kwa mfano anakuja kupangisha nyumba kwa mara ya kwanza au hata maduka. Manake tunaarifiwa kwamba shambulio la Westgate, magaidi baadhi yao walikuwa wamekodisha chumba kimoja wakakitumia kwa muda mrefu. Sasa ni vitu gani tunastahili kupeleleza, mtazamaji? Lakini kabla sijampa nafasi hiyo Bwana Peter kutueleza, tuelekee katika kaunti ya Kwale tumpate mwenzetu Nicky Gitonga na wewe aweze kuchangia mada yetu ya leo. Kumbuka ni kwamba tunataka wananchi waweze kuchangia pakubwa tu kuhusiana na swala hili la aidha kumfahamu jirani yako na jinsi ya kuweza kujilinda wakati wa shambulio la kigaidi. Nicky Gitonga, kazi kwako.
Haya, asante Nimrod, ushasema. Tunajua kwamba kumekuwepo na changamoto nyingi za ukosefu wa usalama nchini na serikali imekuwa ikiweka mikakati mbalimbali kuona kwamba utovu wa usalama unakabiliwa ipasavyo, hasa swala zima la kuwepo kwa mpango wa nyumba kumi, tukifahamu kwamba katika kaunti ya Kwale hasa wale wazee wamekuwa wakisimamia mpango wa nyumba kumi ndio wamekuwa wakiandamwa zaidi na wale wahalifu, na hata mara nyingi tumekuwa tukiripoti visa vya wazee wa nyumba kumi kuuawa na wale ambao wanasemekana wasiojulikana. Na pia pendekezo la mamlaka ya wahudumu wa kibinafsi kwamba sasa hawa maaskari gongo kwa ile lugha ya kirahisi kwamba wapewe bunduki limezua tumbo joto miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Kwale. Wengi wale ambao nimeweza kuzungumza nao wakionekana kuunga mkono wakisema kwamba hali hiyo basi itaweza kukabili utovu wa usalama pamoja na kukabili hali ya ugaidi ambayo imekuwa ikiandama wa Kenya. Kwa sasa wacha nijiunge tu na baadhi ya wakazi nikiwauliza, je, mwanzo kwa maoni yako, je, unafikiria kwamba mpango wa nyumba kumi unafanya kazi?
Ehe.
Na wewe mwenyewe je, unajua jirani yako? Anza na majina.
Mimi naitwa David Mrege kwanza. Naomba hiyo wao askari wapewe bunduki kwa masharti, sio wakapewa bunduki wakawa ndio waizi. Wakipewa bunduki aje kutuibia sisi wananchi, tutamalizana nao. Kwa hivyo wale nyumba kumi hata ni kama hawana kazi, kwa sababu sasa hata tangu nikae hapa siaona si nyumba kumi ni nani mwanzo, na ajui nani ameingia hiyo area eh?
Kwa hivyo hata wale majirani ambao unakaa nao karibu huwajui, hujui nani. Wewe ukiingia kwako basi.
Siwajui, ukiingia kwangu ni basi eh.
Na sasa unafikiria je, ni vipi ambao mpango wa nyumba kumi unaweza kuboreshwa?
Kwa hivyo mimi naona nyumba kumi hiyo naona haisaidii, hakuna kitu wanasaidia.
Suluhu askari gongo apewe bunduki.
Wapewe bunduki. Suluhu ni askari gongo wapewe bunduki.
Kwa nini? Tueleze maoni.
Wapewe bunduki kwa sababu kama juzi tuliibiwa hapa, kama ungekuwa na askari gongo pande ile angemalizana nao hapa rais. Na ukipiga simu waje wachukuliwe, wezi hao hawaji leo hii, wale jamaa wanahusika. Kwa hivyo kama kuna askari gongo pande ile, Anaweza kuja, anaweza malizana ukiwa pande ile.
Asante. Kuna mama hapa pia, maoni yako ni gani? Njoo hapa karibu mama. Maoni yako ni gani? Kwanza wewe unafahamu jirani yako pale unapoishi, ama siku hizi watu wanaishi kizunguzungu, ukiingia kwako afunga geti lako, basi wajua jirani yako?
Yalingana, kuna upande kwa majina naitwa Jolly Kathoni. Kuna upande kama huko kwetu Msambweni, kuna pande watu wanajuana majirani, lakini kuna pande zingine mtu akiingia hujui jirani yako. Sasa nyumba kumi, kuna pande wazee wa mtaa kweli wanafanya kazi na kuna pande hazifanyi kazi.
Sasa na maoni yako ni gani vile kuna hili pendekezo ya kwamba sasa baada ya wa askari gongo kupitia mafunzo kama karibia miezi 6 waweze kupewa bunduki ili angalau sasa waweze kukabili uhalifu ipasavyo. Maoni yako ni gani wewe?
Kibinafsi naona hiyo itasaidia sana sababu, lakini kwanza wapewe na masharti ya kuwa wanaenda training, si ati natoka huko mimi ni askari gongo, kampuni yoyote napewa bunduki. Hiyo itaongeza, sababu mi kama mhalifu nikiamua kufungua kampuni yangu na bunduki twapewa, ina lisensiwa kila mtu hivyo hivyo, crime itaongezeka, itakuwa very high.
Kwa nini?
Sasa inafaa iangaliwe two ways
Kwa hivyo watu hao maaskari gongo wapigwe msasa ipasavyo.
kabisa. Ndio maoni yangu.
Asante, asante mama. Tuna mzee hapa. Wewe sijui pia wewe ni mzee wa nyumba kumi ama wewe ni, tueleze maoni yako. Wewe unafahamu jirani yako pale unaishi na pengine watu walikosea wapi? Zamani ilikuwa mtu akiingia kijijini kila mmoja ashajua. Siku hizi tumekurubia uzungu mwingi, kila mtu maisha ni private wenyewe wanasema. Tumekosea wapi pengine mzee? Angalia kamera.
Kwa ukweli kabisa inavyoeleweka, mimi jina langu naitwa Abdalla Juma Baridi, na kwa ukweli kabisa kulingana na swala hili la nyumba kumi, swala la nyumba kumi kwa kweli limekuwa lina utata mwingi sana kwa kila pembe, ijapokuwa mimi kweli ni mkubwa, nimeona mengi, lakini bado haijasaidia kwa sababu wale ambao wanapendekezwa wengi wanaogopa, ndio hao wanamalizwa. Kwa ufupi, mimi nimeshuhudia watu wanaogopa, watu ukiambiwa wewe chamani, mtu anaogopa uchamani, anaogopa uzee wa nyumba kumi kwa sababu ya mambo vile ambavyo yamekithiri saa hii. Ushaona bwana. Sasa kulingana na swala hilo kwamba saa hii kwa ukweli kila mmoja anaangalia mambo yake. Akija akijitokeza kwa nyumba yake, yeye anaangalia lake, hataki kujua jirani ameamka vipi wala amelala vipi. Kwa hivyo mtu anaenda kibinafsi siku hizi, watu wanaenda kizunguzungu. Unaona bwana, maisha
Kwa hivyo hiyo kizunguzungu imetukoroga.
imetukoroga kwa sababu sasa watu wanaenda ki.com. Watu wanasema sasa mambo ni ya ki.com, kila mmoja angalie lake, watu wanaishi namna hiyo.
Na ili pendekezo ya kwamba sasa walinzi ama maaskari gongo huku tunavyowaita wapewe bunduki, unafikiria litasaidia kukabili uhalifu?
Hii habari ya watu askari gongo kupawa bunduki, ili pendekezo ni zuri, lakini wapigwe msasa, kwa sababu hao hao kampuni wanakuwa wanazua kampuni, lakini usijua huko ndani kuna nini. Ushaona bwana. Sasa kwa hivyo wangekuwa na usaidizi wakati wamekuwa wamepangiwa vizuri na mikakati mizuri na wanaeleweka, hawa kwa ukweli wako sawa, wanaweza leta msaada mkubwa sana, kwa sababu mambo yanatokea hapa kwa hapa na inakuwa usaidizi hakuna, na ukiita wenye kuhusika wanapoteza muda mrefu, na ambapo kama angekwako vile ambavyo tunawaona wengine upande huu upande huu, ingekuwa hakuna utawalifu wowote.
Sasa wewe pengine maoni yako ya mwisho, turudi twende katika eneo la Kitale. Maoni yako ni gani? Je, unafikiria suluhu ni lipi kukabili utovu wa usalama nchini?
Utovu wa usalama nchini kwa kusema ukweli ni lazima watu waelimishane kwa ufupi, watu waje chini kabisa kwa hara ya tuambiwe njia ya usawa ni ipi, kwa sababu kwa ukweli kabisa sasa utovu wa usalama umekuwa mdogo, kwa sababu kwa kila mmoja anaangalia lake, kama nilivyokuambia, hii .com ndio inaleta hii maono hii. Lakini kama ungekuwa watu wanakwenda kizamani kujua nini mtu jirani yako ni nani na unamuelewa kwamba huyu jamaa yangu yuko vipi, ingekuwa mambo mengi ingekuwa hakuna. Lakini mtu unagongewa wewe, unaweza kuoa hapa na jirani yako amelala hapo rumu ya pili, nani nyumba moja tu peke yake itakuja kwa jirani nyumba ya pili. Ushaona bwana. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni ngumu kwa sababu kwa watu wajua hawajuani siku hizi.
Haya, asante. Umesikia kwamba sasa ni kote nchini kwamba watu maisha yamekuwa ki.com, kila mtu yashika zake 50, basi imepelekea maafa kutokea. Hata mhalifu anapokodisha nyumba pahala mtu anakaa ama pahali jamii inaishi, basi kila mtu anashika zake 50 na 100, basi imepelekea hali ya utovu wa usalama kuendelea kushuhudiwa. Wengi wa wakazi wa kaunti ya Kwale ambao tumezungumza nao wakiunga mkono swala zima la walinzi ama tunaita askari gongo kuweza kupewa bunduki, wakisema kwamba ni njia moja ya Utovu wa usalama, lakini wanasema kwamba bunduki hizo zitolewe kwa masharti, asipewe mtu ikawa ana bifu na mtu basi akaja akapasua wenzake vichwa. Narudi, tunaelekea katika eneo la Kitale ambapo mwanahabari mwenza Shitiabai atujuze, je, wakazi wa eneo hilo wanaunga mkono walinzi kupewa bunduki ama hawataki, wanaogopa kupasuliwa vichwa?
Asante Ndiki, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa kutoka maeneo ya Kwale. Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wananchi tumeweza kuwa tukijadiliana nao, wameweza kutofautiana kuhusiana na swala hilo nzima, lakini moja kwa moja nitauliza wao, je, nyumba kumi iliweza kufaulu wakati kutangia ianze kutekelezwa?
Hapa Kitale inaonekana huko kwa vijiji imeshika, lakini kwa hapa ni setting it is very difficult. Ni vigumu sana kwa sababu hapa town sio rahisi mtu aingie kwa boma ya mtu ajue ni nani yako, lakini huko chini mashinani watu lazima wanajua ni nani ameingia kwa boma ya nani, kwa sababu ni wachache. Lakini na hapa ni setting, milango imefungwa, mtu atajuaje ajue ni nani yako kwa hiyo boma? It is very difficult, haijashika kabisa.
Sasa sheria gani ingewekwa ili kuhakikisha kwamba wale watu wanachunguzwa kwa kina?
Inabidi wale wazee wa vijiji wapewe fursa kuingia kwa hizi boma kwa kujua ni nani yako kwa hizo boma. Hiyo ndio itasaidia. Yeah.
Hebu niambie, je, walinzi wa kibinafsi wanapaswa kupatiwa silaha?
Kabisa kwa sasa mi mwanzo naitwa Ogutu Makodiango na nafikiria kwamba masuala ya kupatia walinzi wa binafsi silaha kabisa hatujafikia hiyo kiwango hapa Kenya kwanza. Kwa sababu nisema hivyo ni kwamba ukiangalia mataifa ambayo yameendelea kama vile Marekani, ukiangalia zile bunduki ambazo watu wamepewa kwa binafsi, wale watu ambao wameimarika kabisa kiuchumi, unaona kwamba bunduki zao zimekuwa zikitumiwa vibaya sana. Na kule ukiangalia index ya corruption iko chini, ukiangalia watu wanajiweza, wana kazi zao. Sasa hapa Kenya mahali penye bado wananchi wana struggle, wanang'ang'ana kupata mapato ya maisha, nafikiria kwamba kupatia watu bunduki holela inaweza kuwa na madhara zaidi ya kama jinsi tunafikiria kwamba inaweza kuwa ya msaada kwetu. Kwa hivyo kile kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba labda kwa ushauri kwa serikali yetu ni kwamba wangeweka vitengo vya watu ambao wanaweza kuwa wakisupervise hizi nyumba kumi, wa enforce sheria ya kwamba watu wanapewa permit ya kuweza kuingia kwa maboma ya watu, wahamasishe watu, kuwe na anti-terrorist campaign, wananchi wawe na awareness campaign, wafanyiwe wajumuishwe moja kwa moja kujua ya kwamba mambo fulani yakiwa yanaonekana kwa jinsi ambayo yako yatakuwa yanamaanisha ya kwamba inatishia maisha ya mwananchi, na mwananchi ajue ni kwa sababu gani ama umuhimu gani inampasa yeye kushughulika na masuala ya kupeana ripoti wakati unaofaa. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiria ya kwamba kama tungehamasishwa kama wananchi kuhusiana na usalama wetu inaweza kuwa mzuri. Alafu kuna tradition ya mambo ambayo yanasumbua, ile jambo ya kwamba pakitokea janga katika nchi ndiposa sasa unaona serikali inakimbia kushughulikia masuala fulani, kama maajali yanapotokea ndio unaona sasa serikali na idara husika wanakimbia kushughulikia. Kukiwa na tera hapo sasa ndio unaona kwamba serikali inakimbia kushughulikia mambo ya terrorism. Ninafikiria kwamba kungekuwa na tradition ya kufuatilia masuala kama yale inakuwa vizuri. Nashukuru sana, nafikiri kwamba mambo haya yatatiliwa maanani. Asante.
Nyumba kumi imefaulu, na je, walinzi wa kibinafsi wapatiwe bunduki?
Kwa maoni yangu, ikiwa kama Mheshimiwa Njuguna kutoka Bwana Cherangani, mimi ningependelea walinzi wa kibinafsi wapewe bunduki, kwa sababu kuna walinzi ambao wamefunzwa, wako na nidhamu kama G4S, KK. Kuna zile viwango ambao wamefikia wanafaa kupewa bunduki, kwa sababu kuna nchi kama jirani ya Uganda imeendelea sababu wako na silaha na wizi katika ama mashida hayo mambo ya wahalifu. Sehemu ya Uganda hakuna, imerudi chini sana kwa sababu walinzi wako na bunduki na wanaweza kukabiliana na majanga ambayo yanatokea kwa haraka. Kwa hivyo ndio maana nchi ya Uganda imeendelea. Na hii nchi ya Kenya walinzi wapewe mafunzo na waweze kupewa bunduki. Kwa sababu hata sasa tuseme kwa mfano KPR, Kenya Police Service, wale ambao wanalinda kule mpakani.
Wamefanya vizuri sana. Sasa kusema hatuwezi kupatia wa bunduki ni makosa. Mimi kwa upande wangu, kwa maoni yangu, ningependa wapewe bunduki ili tumalize hizi visa vya uhalifu hii ambayo inatokea kama terrorist na nini, na wale watu wa nyumba kumi waweze kupewa, sheria iwekwe mwafaka ya kuweza kujua wale watu ambao wameingia katika majirani na matowns, kwa sababu sehemu za towns ndio kuna shida sana. Sehemu ya towns ndio kuna shida sana, manake ukiangalia kama wale wa jamaa walipatikana kule Kiambu, ni kumaanisha hakuna watu ambao walikuwa wanatembea huko wakijua wale watu wanaishi pale ni watu gani. Lakini kama kungekuwa na sheria mwafaka ya watu wa nyumba kumi, hapo ndio ingeonekana ya kwamba watu wale wangeweza kujulikana wanaishi wapi na wanatoka wapi. Sasa kwa sababu hii imedidimia kidogo, na ni kama vile mwenzangu amesema ya kwamba jambo ikitokea Kenya ndio watu huwa wanaanza kuzungumzia jambo hilo. Asante sana.
Labda Nimrod, kwa sababu ya usawa wa jinsia utanipatia tu nafasi niweze kuzungumza na huyu mama mmoja. Je, nyumba kumi imeweza kufaulu katika taifa hili na pia unapendekeza walinzi wa kibinafsi waweze kupatiwa silaha?
Kweli sitiapai, kwanza nataka nijitambulishe kwa majina yake. Anaita Mary Maria Lokiri Turkana, lakini iko hapa Kenya Kitale. Nataka niseme hivi. Mambo ya nyumba kumi, nyumba kumi imeanza kupaulu kwa mashinani. Lakini hapa town ni kwa sababu watu wengi wako na shughuli mingi. Sisi kwa reserve nyumba kumi na pauli kwa sababu hatuna shughuli mingi. Lakini hapa town mtu anaamka asubuhi, wewe naenda kutafuta watoto chakula. Wewe utaenda kutafuta watoto chakula saa ngapi? Wewe nitajua nani nani. Kwa hivyo nataka niseme tu kwanza, ulinzi naanza na sisi wenyewe kama wakaaji wa town. Ujue mtu yako huyu anakaanga namna gani, anakula wapi na anafanya kazi. Na hii natakana mtu naita landlord na mtu naita caretaker. Caretaker ajue huyu mtu amekuja kukomboa hii nyumba, shughuli yake ni nini. Ikiwezekana hata ajue, achukue photocopy ya ID na ajue kazi yake ni nini. Ajue kazi yake ni nini. Na hiyo photocopy ya ID iende hata kwa OCS ama kwa CBD ama kwa chief, ili wajulikane land ya mtu fulani iko watu idadi namba fulani na shughuli hawa ni hii na hii. Na nafikiri hiyo ndio itakuwa nafuu kidogo.